Wale ambao wako tayari kuhama wenyewe kwa hiari yao wajiandikisha, kwa sababu serikali tunayo fursa ya eneo la kuendesha shughuli za mifugo lililoko wilayani Handeni mkoani Tanga, eneo la Msomera. Zoezi hilo kwa walioridhia wameshaanza, na taarifa mpaka jana jioni kaya 293 zimejiandikisha wenyewe kwa hiari yao. Kaya hizi 293 zenye watu 1497 wamejiandikisha kwa hiari yao. Idadi hii ya watu tunaipeleka Msomera, kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Hatujaanza bado kwa sababu serikali ilikuwa inajipanga vizuri kuandaa mazingira mazuri ya wao kwenda kuishi. Mazingira hayo ni pamoja na ujenzi wa nyumba. Mpaka leo hii tumeshajenga nyumba 103 na zimekamilika kwa 100%, na kila nyumba iko kwenye eneo la heka 3, eneo ambalo linamwezesha mkazi huyu kufanya shughuli nyingine, hata kuweka boma la kuweka mifugo. Lakini mwananchi huyu pia tumewatengea eneo la malisho ambalo wataendesha shughuli zao za malisho, anatoka pale nyumbani anakwenda kwenye malisho, maeneo mazuri kabisa. Lakini wananchi hawa tumewaandalia, tumewajengea majosho na maeneo ya kunyweshea maji. Kazi inaendelea kwenye kijiji kile. Tumechimba visima. Mpaka leo tuna visima vitatu vinatoa maji ya kutosha kwenye eneo lile na kijiji cha jirani. Lakini wananchi hawa wakienda huko Msomera wakitaka kulima, tumewatengea na eneo la kilimo, fursa ambayo haipo kule Ngorongoro. Nataka niwaambie Watanzania, kule Ngorongoro hakuna mtu anaruhusiwa kujenga nyumba ya kudumu, hakuna mtu anaruhusiwa kuendesha kilimo, hakuna mtu anaruhusiwa kufanya biashara. Hawa ni Watanzania wenzetu, tumeamua kuwapa fursa hizo. Tumewajengea nyumba mzuri yenye vyumba vitatu iliyo kwenye eneo la eka 3. Tumewatengea maeneo ya malisho ya wazi kabisa, tumewatengea maeneo ya kilimo ili waweze kulima chakula chochote kile. Ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, hatujaishia hapo. Tumeshajenga shule ya msingi yenye vyumba 7. Tumejenga sekondari yenye vyumba 8 na shule zote zimekamilika. Tunalazimika kujenga kituo cha afya kwa sababu jamii inakuja ni kubwa pana ya watu wengi, ili tuwe na kituo cha afya eneo hilo. Sasa Watanzania wenzangu, serikali inafanya haya yote, tunataka nini tena? Watanzania wetu hawa wafugaji ambao wanatoka eneo la Ngorongoro waliojiandikisha wenyewe kwa hiari yao wako tayari kuhama. Tumefanya tathmini ya nyumba zao. Siku tutakapoanza zoezi la kuwaondoa, tutapeleka mabasi kwa ajili ya kuwasafirisha, tutapeleka lori kwa ajili ya kubeba furniture, tutapeleka malori kwa ajili ya kubeba mifugo, na tunawalipa fidia ya nyumba zao. Maandalizi yote haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa fedha, fedha tunayo. Sasa kazi iliyobaki ni kwenda kutekeleza. Huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba nendeni mkakae nao, mzungumze nao, na hatimaye muone namna bora ya kupunguza idadi ya watu, mifugo, lakini pia ujenzi holela wa nyumba. Nani ameumia katika hili? Wapi tumevunja nyumba? Nani anahamishwa kwa nguvu? Kwa nini wapotoshaji wanaingia hapa na kufanya haya?
Mheshimiwa Spika na Watanzania ambao wanatusikiliza, ndugu zetu hawa ambao wanakwenda Msomera, wakishapata zile nyumba zao wanapewa na hati ya nyumba yao, na kati ya wote ambao wamefanyia tathmini na wanaokwenda pale 173 wameshapigwa picha tayari kwa hati, na picha zitaendelea kupigwa kwa wale wote waliofanyiwa tathmini. Mpaka tunafikia hatua hii, tumeshafanya tathmini ya idadi ya watoto ambao wataanza chekechea 250, watakaoingia shule msingi 181 na wanafunzi wa sekondari wako 36. Lakini tunapofanya haya, nataka niwaambie Watanzania, zoezi hili sio endelevu na maeneo mengine. Hili ni kwa ajili ya Ngorongoro tu. Umeona nitamke hili wazi, isiye kajenga mazoea na maeneo mengine kutaka wajengewe nyumba. Hili ni kwa ajili ya Ngorongoro tu na ni kwa sababu maalum. Mheshimiwa Spika, nataka nirudie tena. Serikali yenu wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina nia njema na Watanzania. Na katika hili linaloendea Ngorongoro la kufanya maboresho ya maeneo haya ambayo pia yanatoa mchango mkubwa wa utalii nchini na kupata mapato, tutaliendesha kwa namna ambayo hakuna yeyote atakayepata madhara katika hili. Serikali sasa inajenga visima vya maji na Wizara ya Maji iko site, wanachimba visima na maji yanaweza kupatikana. Lakini pia tumepeleka Wizara ya Mifugo kwenda kujenga majosho na kujenga mabakuli ya kunyeshea mifugo ili kuondoa tatizo la unyweshaji maji mifugo tulionayo kwenye vijiji vile 14 au vijiji vya jirani ya vile vijiji 14 vilivyoko maeneo ya Loliondo. Swala malisho najua bado ni gumu kwa sababu hali ya hewa si mzuri sana, lakini hata hivyo tumekubaliana kwamba huko utaratibu tutauweka pamoja, na hasa jitokeza kipindi cha Julai, Agosti, Septemba mpaka Oktoba. Kipindi hiki tutaweza kuzungumza pamoja na kuratibu utaratibu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na wana Loliondo wananisikia, lile eneo kama tutatumia mifugo ya Watanzania tu linaweza kuratibiwa vizuri zaidi na itakuwa chanzo endelevu. Lakini tukiruhusu kuongeza idadi ya ng'ombe kutoka pengine popote pale, eneo hilo litapotea. Tunaamini wale wote ambao wanawahamasisha vibaya wananchi wale wataacha mara moja kufanya hivyo ili kuwafanya wananchi wale kuendelea na shughuli zao bila ya kupoteza amani. Tunajua hawa wapotoshaji wanawapelekea wakina mama kupata usumbufu, watoto wadogo wanapata usumbufu, lakini wazee wanapata usumbufu bila sababu yoyote ile. Lakini nataka niwaambie, serikali iko macho dhidi yao, hatutamuonea mtu yoyote. Na kwa hiyo wananchi wa wilaya Ngorongoro, eneo la Loliondo, watulie. Hakuna shughuli yoyote ya kumhamisha mtu, hatuna lengo la kumhamisha mtu. Lile eneo lile ni letu sote na tutaliratibu vizuri baada ya kuweka hizo alama ambazo tunataka tu kuashiria tu kwamba huku ndani ndiko kule ambako tumeweka, tumehifadhi na tunaratibu vizuri, tuende tuweze kuratibu kwa pamoja. Haya ndio malengo ya serikali kwa eneo la Loliondo.